Mimi nimekuja kuleta rambirambi zangu binafsi na za wajumbe wa zamani na pia na watu ya Kinangop na familia yangu, watu ya Nyandarua. Ningetaka niongee kwa niaba ya wajumbe waliokuweko, kwa sababu hata kwa eulogy yenu mmewaandika. Kuna watu wengine wataenda wakiuliza kama Muhia ni mtu ya Kipipiri na Kipipiri iko Nyandarua South, alisaidia JM Kariuki namna gani? Hiyo itakuwa swali kubwa. Na mimi kwa sababu najua Nyandarua, JM Kariuki was the first member of parliament for Nyandarua, kutoka Kenton mpaka Karamton, ile katiba ya kwanza ya uhuru. Naye mtu alikuwa anaitwa Jiji Gaturu Kago, alikuwa senator wa Nyandarua. Wakati mfumo wa vyama vingi vilivunjwa 1964, Nyandarua iligawanywa mara mbili. JM akawa mjumbe wa Nyandarua North na Kago akawa mjumbe wa Nyandarua South without a by-election. That's how he assisted. He was actually the MP for the entire Nyandarua, so we put it very clear. Kwa hivyo, hiyo ndivyo ilivyo. Yale Methu amesema, unajua watu wakati mwingine watu wanatumia maneno na hawajui anasema namna gani. Uchaguzi uliopita tulisema mlima ni bedroom ya mtu. Ni bedroom ya nini? Mtu anawezaje kuja kuingia bedroom yako? Hata kwa sheria, I think section 44 of the Civil Procedure Act, hata auctioneer akija kupora mali yako, to auction your things, an auctioneer cannot enter your bedroom and take your matrimonial bed. And it is there in the law, and my learned senior is very aware of that. You cannot allow anybody kuingia bedroom yako. Sasa we uchunge mlima kama area yako, kwa sababu tulikosea. Hiyo ndio shida ile tulipata kwa kukubali mtu kuja na kusema mlima ni bed. Na mlima una boma. Boma yako ni chama cha DCP. Kama mtu anataka kuingia mlima apitie huko. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu pili, tunataka sasa tuwe tukiongea juu ya kiongozi wetu. Unajua hata mara nyingi ni vizuri kuongea maneno ya ile chakula unakula. Sio sana kuongea maneno ya ile chakula utatupa. Mnanisikia? Huyu mnaita Kasongo tumemaliza na yeye. Sasa tuongee juu ya yule tunataka. Na sisi mlima tumesema ni nani? Ni wani mkikubaliana na mimi mlima ni Rigathi Gachagua, mkono juu. Umejionea. Kwa hivyo Kalonzo akija, Eugene akija, Muturi akija, hata mwingine akija, ni vizuri tuongee, na si vizuri kusema wewe umeingia bedroom ya mwanamume mwingine, ni makosa. Tuko pamoja? Nikimalizia ni ya mama. Mama, nilikuambia ukubali mzee ameenda, na usiulize Mungu maswali. Ukubali mzee amefanya nini? Kwa sababu Mungu ako character mingi, ana characteristics za Mkikuyu. Ukianza kusema Mungu amekosea kwa kuchukua bwana yako na kulalamika Wanjiku, Mungu atakwambia ũhoro ndoikagia ta njũgũma ũkangũhera ũhoro hakuhĩ na nĩ ũgũthiĩ na ihenya. Ĩtĩkĩrai mũtikae gwĩkiria ũhoro ta njũgũma. Na kwa macio maingĩ Ngai wa mũrathime. Thank you very much and God bless you.
Asante sana. Unaona wazee wako sawa sawa. Thank you very much, Your Excellency Mwangi Kirika, Your Excellency Kalonzo Musyoka. Vile hawa wazee wanasema kwa niaba ya watu hawa, wamesema sisi kama watu ya region hii tuko na presidential candidate wetu anaitwa Rigathi Gachagua. Sasa nyinyi muende huko muelewane. Wewe Rigathi Gachagua tumekutuma uende ung'ang'ane na hawa akina Kalonzo, ung'ang'ane na hawa akina Eugene. Wewe tumekutuma na huko na watu wengi, enda ng'ang'ana na hawa. Mkikuja ule mtu mtatuambia. Hata mkisema ni mimi Methu, nitachana nywele yake ya Mungu na mimi nitafukuza Kasongo nyumbani. Bora tu muelewane, mtuletee mtu mmoja na sisi tutasukuma kazi hiyo na tutasukuma sawa sawa. Wacha nione watu wote ambao wanataka kiti cha women rep wa Nyandarua na mahali ingine. Kwanza tuanzie watu wa mahali ingine wenye nitajua mara ya kwanza, mara ya pili.
Huyu anaitwa Mheshimiwa Mama Soko, anaomba kiti cha Women Rep huko Nakuru. Wa hapa Nyandarua. Wa hapa Nyandarua. Haya, Gacheri amefika, kwa hivyo kujeni hapa niwaone. Sitawapatia microphone, nitawasema kwa sababu mimi nawajua. Kimbieni, kimbieni. Haya, sema jina yako very quickly kwa sababu umefika.
Kwa majina ni Njeri Kahiga, kwetu ni Ndaragwa Kereita Ward, na sisi kama viongozi na Gen Z, Your Excellency, kama tunasukuma Kasongo, hata hizi viti ambazo watu wake wamekalia tutawasukuma. Karati andu a Nyandarua, totinyike andu acio hamaretwa njĩtagwo Njeri wa Kahiga kana Gaceri ka Nyandarua. Asante sana.
Asante sana. Thank you very much. Mheshimiwa Teacher Jane.
Wana Nyandarua hoye! Aya, na kwa majina anaitwa Jane Nyambura Mbugua na jina lingine wananiita Teacher Jane. Na sisi, mimi na wananyandarua tuko upande wa one term. Na kukifika ni ya siasa 2027, kiti cha women rep wa Nyandarua ni Teacher Jane Nyambura Mbugua aka Teacher Jane. Thank you so much.
Asante sana. Very good. Mkiendelea hivyo mtaenda sawa sawa.
Nyandarua hai. Jiinulieni mkono hivi kama umefurahi kufika hapa. Mimi naitwa Wakili Sasha Wamae. Mimi ni MCA Bunge la Nyandarua na mwaniaji wa kiti cha Mama County. Na sasa nyinyi mnajua tunasema sasa ni Sasha, sababu Sasha ni kiongozi shupavu, atakuja kubadilisha na kuweka Nyandarua mahali inafaa.
Asante.
Your Excellency, karibuni sana nyinyi wote. Sisi hapa nyumbani tuko nyuma yako. Na tukikutuma pale kwa meza uko na 8 million votes.
Asante.
Sasa tunafuatilia, kazi yangu kubwa ni kwenda door to door. Tukiambia wa vijana wachukue kura, silaha zetu tunakupeleka pale kwa meza. Ukinegotiate na hao viongozi utakuwa na 10 million strong.
Asante. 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 Thank you very much. Wapi makofi ya Sasha Wamae?
Asanteni. Na tuko one term.
Asante. Thank you very much.
Bwana asifiwe. Happy New Year. Jina ni Wanjiku Mohoho. Karibuni sana viongozi wetu na poleni sana mama wetu kwa kupoteza baba yenu. Kiti yenye nasimama ni ya woman rep. Na ikaria Nyandarua tukoretwo na inyuĩ na tũrauga 2027 nĩ kĩmera kĩa Ngai. Na andũ a Kĩbĩbĩri nĩ ndona mũtirĩ mwarenga mwaki. No nga mũrarenga. Kanitha yanyu nĩ ya one term. Na bishop witũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Ngai ndakĩmũrathime. Harambee. Asanteni sana.
Asante sana. Thank you very much.
God is good and all the time. Mi naitwa Judy Nyambura Mohea. Poleni sana Mheshimiwa Wanjiku Muhia, najua watu wengi walikuwa nadhani we are related. Maybe we are related cousin. Na mimi nimekuja hapa kusema nilikuwa nasimama kiti ya women rep and right now I'm working with DCP. I'm in the Dispute and Resolution Committee. Si mnataka nishikilie mzee? Atetoga ne DCP, ne DC? Kutoka MCA wote, MP wote, Nyandarua governor and all our MPs will be DCP, si ndio?
Asante.
Emotioga ndogame na kiama na ndogamirire kiama.
Asante.
Thank you very much, na nitakuja hapa ground ndimwire mboco ti njega uria tuguteithĩka na mabarabara na maĩ.
Asante. Okay.
Asante sana.
Thank you very much. Mama Soko, hapa hakuna watu wengi wa Nakuru. Just your name.
Nyandarua hoye! All protocols observed. Mimi nimekuja hapa kusema pole kwa mheshimiwa. Naitwa Eunice Mama Soko Mureithi, nimetoka maeneo ya Nakuru County, na Nakuru County chama chetu tunasema ni DC, tunasema sikiza ground, na kiongozi wetu ni mmoja, Rigathi Gachagua. Kwa hivyo nikienda Nakuru niwaambie watu wa Nakuru aje,